Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutauge. Kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500. Tembelea tovuti ya M-Paper. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema wanaoishi na ukimwi wakingiwa kifua, lakini mkurugenzi NMB ahimiza utawala bora katika ununuzi wa ugavi, lakini bei ya petroli diesel juu. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Muhimbili kuanza upandikizaji mimba, lakini Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuanza kuchimba mafuta mwakani. Habari hizi zipo katika ukurasa wa 2 na wa 3. Lakini serikali yapunguza maumivu bei ya petroli, ukurasa wa 8. Watatu wauawa jaribio la kuteka magari, ukurasa wa 4. Uamuzi kesi ndogo ya Mbowe Disemba 14, ukurasa wa 18. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema rekodi mpya bei ya mafuta, habari ipo katika ukurasa wa 4. Wanawake walivyong'ara kukalia nafasi nyeti za umma, ukurasa wa ndani kabisa. Lakini karafuu kahawa zatumika kuficha dawa za kulevya, habari ipo katika ukurasa wa 2. Shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyonaswa, na mzee jela miaka 20 kosa la kusafirisha mchicha. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Jamvi la Habari, habari kuu inasema mapya ibuka sekta ya ardhi ya mamla benki walighushi nyaraka ili kupora hekalu, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema maambukizi mapya ya VVU vijana ya tisha, asilimia 40 wa miaka 15 hadi 24, wasichana watajwa kuwa vinara kwa asilimia 80. Habari ipo katika ukurasa wa 2. TMA yaonya ongezeko mvua Dar kaskazini, lakini shahidi wa kesi ya Ole Sabaya ageuziwa kibao. Habari zote zipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, na hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti haya katika kurasa hizi za mbele, na ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Kama unatumia simu ya Android, unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani, na katika ukurasa huu wa Majira habari kubwa panasema rais aipongeza timu ya walemavu kufuzu kombe la dunia. Habari ndio imebeba ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania yafuzu kombe la dunia, Majaliwa apongeza. Na Yanga yaivutia pumzi Simba. Habari zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwanasport katika michezo na burudani. Tukutane Disemba 11 tumalizane, lakini mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa, banda laanza. Nabi asema nina surprise yao, lakini Tanzania yafuzu kombe la dunia. Habari hizi zote zipo katika gazeti hili la Mwanasport katika ya michezo na burudani. Jamvi la habari, Tanzania yafuzu kombe la dunia, lakini wanamichezo TRA wapongezwa kwa kuibuka mshindi Shimuta. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yalia na ratiba, Yanga siri ya mabao, lakini Ngairo aipeleka Tembo Warriors kombe la dunia. Habari zote zilijipatia nakala yako hii Nipashe Mwanga wa Jamii, na hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti haya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Nikumbushe tena, kama unatumia simu ya Android unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na kwa habari na matukio mbalimbali, basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.